A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya utangulizi katika muda huu wa sasa biidhnillahi alkarim, leo hii insha Allah, hebu tuende tukatazame jina la Arrafi'. Lakini pia naomba niwaambie, kuna wapo watu wametoa maoni katika comment, wamesema kwamba tuchanganye na mada zingine. Nataka niwaambie ya kwamba tuna mafunzo mengi sana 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 sana, lakini sasa tumeamua kwenda na mfumo huu kwanza wa majina ya Allah, kwa sababu majina ya Allah yatakwisha tu. Hatuwezi tukaenda mwaka mzima tupo katika majina ya Allah tu, majina ya Allah tu mwaka mzima, haiwezekani. Ipo hatua tutafikia, tutakoma, tutamalizana na majina ya Allah. Tena hata sio mengi ambayo tunakwenda kuyaendesha katika kipindi hichi. Majina ya Allah tunakwenda kuyaendesha ni majina 30 tu basi, mbali na kwamba yapo majina 99. Kwa nini tusifanye yote 99? Kwa sababu mengine yamejirudia rudia, yani kazi zake zimejirudia rudia. Kwa kuwa kazi zake baadhi ya majina mengi ya mbele huko yamerudia rudia kwenye haya majina tuliyotoka nayo mwanzo. Sasa ndiyo hayo ambayo yamekutana na menzake kikazi, inabidi tuyaache, tufanye kwamba yafanyike haya ambayo tutakuwa tumeyasema. Lakini pia baadhi ya majina tumekwenda na utaratibu wa jina la kwanza, la pili, la tatu, lakini baadaye kuna sehemu tulipofika kwenye 20 na kitu tukawa tumeruka baadhi ya majina. Yaani jina la 25 unakuta halimo, lipo labda la 30. La 31 halipo, la 32 lipo labda la 35. Kwa nini? Kwa sababu haya mengine tunayaruka ni kwamba yamejirudia katikati ya majina menzao, yani zile kazi zake maana ni tofauti, lakini zile kazi zake zinafanana fanana. Kwa hiyo tunafanya kuyarukaruka baadhi ya majina. Kwa hiyo ukiona hivyo wala usishtuke, ni jambo la kawaida. Tutakwenda na majina yetu mwisho 30, lakini ni majina yenye uhakika na kazi zako, na vile vile yoyote atakayeshikamana na majina ya Allah basi biidhnillahi alkarim atakuwa amefanya jambo kubwa sana, na wallahi atakuwa amepata kheri nyingi sana. Majina hayajaja bure, bali yana faida zake. Lakini pia naomba sasa turudi katika kulitazama jina letu la Arrafi'. Jina letu la Arrafi'. Allahu akbar. No, Arrafi' hapana. Leo hatuendi kutazama Arrafi'. Leo tunakwenda kutazama jina, no, ni ile ile Arrafi'. Arrafi' ndilo jina ambalo tunalokwenda kulitazama katika siku hii ya leo insha Allah biidhnillahi alkarim. Arrafi' uzito wake ni 351. Jina hili Arrafi' lina uzito wa 351. Lakini maana ya jina hili Arrafi', hili jina maana yake ni mwenye kunyanyua, mwenye kunyanyua. Yani Mwenyezi Mungu ndio anaweza kunyanyua kitu chochote kikawa juu. Arrafi' ni mwenye kunyanyua kitu chochote. Kitaka Mungu akunyanyue, basi yeye ndiye mwenye kunyanyua. Hakuna wa kuweza kukunyanyua wewe zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Arrafi', mnyanyuaji. Lakini pia hivyo Mwenyezi Mungu ndio anayeweza kumuinua mtu Na vile vile Mwenyezi Mungu ndio anayeweza kumshusha mtu. Sasa huyu ndio Ar-Rafi'. Sasa hebu tuende tukatazame kazi za Allah kupitia katika jina lake la Ar-Rafi', ili mradi tuweze kujua ni namna gani tunavyoweza kulitumia jina hili kwa uwezo wa Allah na likaweza kutuletea matunda yake. Jina hili ni zuri kwa kunyanyua mambo yako. Endapo wewe unataka mambo yako yapate kuwa juu, maanake yawe safi, yawe mazuri, yapate kuwa juu, ubaki kileleni, usishuke, au mambo ambayo yako chini uyapeleke katika kilele, basi fanya juhudi za makusudi kwa jitihada za aina mbalimbali kuhakikisha kwamba utalipata jina la Ar-Rafi'. Hili ndilo jina mahususi, jina ambalo litakaloweza kukusaidia. Na vile vile jina hili Ar-Rafi' ndilo jina ambalo limekuwa likitumika na watu wengi katika kazi hizi za kujiweka kuwa juu, za kujitengenezea ujuu au kujinyanyua katika maisha yake. Sasa kinachotakiwa ni kitu kimoja tu cha msingi. Jina hili unatakiwa ulisome kila baada ya kumaliza swala. Utasomaje? Utasoma mara 351, kisha utamsalia Mtume mara 11, na utafanya hivyo kila utakapomaliza kusali. Kwa uwezo wa Allah, basi Mwenyezi Mungu atakunyanyua, atanyanyua biashara zako na atanyanyua kazi zako na atakunyanyua katika ofisi yoyote utakayokuwepo biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana biashara, anataka biashara yake inyanyuke iwe juu ya wenzake, basi biidhnillahi lkarim tumia jina la Arrafi'. Utasema ya Rafi', ya Rafi', ya Rafi', ya Rafi', ya Rafi', ya Rafi'. Tumia jina hili la Arrafi', Mwenyezi Mungu atakunyanyua, atainyanyua biashara yako. Una ofisi sehemu unafanya kazi, unatamani angalau uweze kupata cheo kizuri cha juu, tena cheo chenyewe kisichokuwa na mashaka wala matatizo, basi tumia jina la Arrafi', Mwenyezi Mungu atakunyanyua katika cheo chako. Na kadhalika uko mtaani, pengine mtaani kwako unafanya biashara ya kuuza duka, unafanya biashara ya kuuza genge, unafanya biashara yoyote, unataka Mwenyezi Mungu ainyanyue biashara yako iwe a'la, iwe juu, basi biidhnillahi lkarim soma jina hili la Arrafi', Mwenyezi Mungu ataiweka kileleni, biashara yako itaendelea kuonekana iko juu na kila mtu ataitazama na kila mtu ataiona biidhnillahi lkarim. Sasa kwa hali kama hiyo, insha Allah, naomba kwa yoyote ambaye anataka kuwa juu, yoyote ambaye anataka kujiweka katika fauka juu, basi asome jina hili Arrafi', lakini jina hili atalisoma mara 351 kila anapokuwa anamaliza swala ya faradhi. Kwa uwezo wa Allah, mtu huyu atanyanyuka kwa kila kile ambacho anachokikusudia kitakuwa juu insha Allah. Jambo la pili pia vile vile, kama mtu anagombea nafasi yoyote ile katika vyama, katika makampuni na sehemu zingine zozote zile, unataka upate nafasi, maana yake kuna nafasi zile watu wanagombea kutazama nani mfanyakazi bora ili apandishwe cheo, au kutazama nani anataka labda cheo fulani, uwenyekiti wa serikali za mitaa, utendaji, aidha kadhalika labda vitu kama udiwani, umea, ubunge na vitu vingine. Vitu kama hivi unavihitajia, basi hakikisha unalitumia jina hili mara 351 kila siku wakati wa kumaliza swalatu subhi. Wakati unamaliza swala ya subhi, umeshaswali swala ya subhi, basi tumia jina hili kwa uwezo wa Allah mara 351.
Utakapotumia jina hili mara 351, lakini usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiache kumsalia Mtume Muhammad. Kwa kutumia mara 351 kila muda wa kumaliza swala ya asubuhi, swala ya asubuhi. Lakini pia ambatanisha na kumswalia Mtume mara 11. Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii sasa ni kwa yule mtu ambaye anataka kupandishwa cheo katika kampuni, au yule mtu ambaye anataka kupata cheo katika serikali za mtaa, katika udiwani, katika ngazi za ubunge, ngazi za uwaziri, ngazi za uraisi na ngazi zingine zote za kivyama. Basi biidhnillahi alkarim, omba dua yako kwa kutumia mfumo huu, utastaajabu na utaona maajabu ya watu namna watakavyokuchagua, na hapo ndipo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa kakuweka juu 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 bila ya shaka yoyote. Jambo lingine tena ambalo ni muhimu sana, kuna wapo watu wanatamani kuwa juu katika familia zao. Unaweza ukakuta mtu anakuwa haheshimiki katika familia yake, yaani pengine wewe una mke, watoto, mtu mzima mwingine pengine labda na wajukuu nao, lakini kila atakachoongea kila mtu anamdharau, kuanzia wajukuu, watoto, mpaka mke, mpaka hata ndugu wanakuwa wanamdharau, hawamuoni wa maana. Sasa hapa kinachotakiwa, tumia jina hili Arrafi ili wewe sasa uwe juu ya wote wale ambao wameanza kukujengea dharau. Tumia jina hili tena ulisome mara idadi ya 351, na hapa utafanya katika kila baada ya swala. Swalatu subhi utasoma, dhuhuri utasoma, alasiri utasoma, maghrib utasoma na isha utasoma. Kila baada ya kumaliza swala utasoma mara 351, lakini wakati unasoma mara 351 uhakikishe tena utarudia tena katika hali ya kumsalia Mtume angalau mara 11 kwa uwezo wa Allah. Msindikiza dua yako na Mtume Muhammad. Kwa uwezo wa Allah mambo yatakwenda safi na yatakuwa salama katika wewe kuwa juu na familia yako kupata kukusikiliza. Na pengine unatamani familia yako ikusikilize ili upate kuijenga. Inawezekana pengine wewe ndio mwenye akili ya utambuzi mkubwa kuliko hao ndugu zako wasiopenda kukusikiliza. Pengine wangetenga muda wa kukusikiliza, wakaweka muda wa kukusikiliza, basi inawezekana dhahiri kabisa pengine kuna kitu wangejifunza kutoka kwako na ungewafaidisha. Lakini kwa jeuri yao na kiburi chao cha kuto kukusikiliza pengine na kukudharau, basi hii inakuwa inasababisha wasiweze kufanikiwa kwa kile ambacho wewe unatamani ndugu zako waweze kukifanikisha. Sasa ili sasa usipigizane nao kelele wala usigombane nao, wewe tafuta solution nzuri ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumlilia Allah kwa kutumia jina lake zuri kabisa la Arrafi'. Hivyo jina hili la Arrafi' ni jina zuri ambalo linaweza kukufanya kuwa juu katika kila hatua, katika kila hali, katika kila mazingira yoyote yale ambayo utakayokuwa umeyataka mwenyewe insha Allah. Naomba tuyafanye hayo. Lakini pia naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, hebu nenda kabonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia comment, lakini pia share video zetu ili mradi watu wengi wapate kuziona na waweze kufaidika nazo. Lakini pia si vibaya kama endapo wewe mwenyewe utaweza kuwatumia wenzako mbalimbali ambao wako ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, ili mradi wakafaidika na majina haya. Tutapata thawabu mimi, wewe pamoja na hao watakaoipata video hii insha Allah. Lakini pia naomba nikukumbushe tena kwa wale ambao watakaokuwa wanahitaji vitabu, vitabu vyetu ndio viko mbioni kutoka, na vitabu vitakuwa online, vitabu vitakuwa kwa mfumo wa PDF nafikiri, na bila shaka kila mmoja atavipata vitabu hivi. Kwa sasa wachapishaji wako bize sana katika kuviandika, kwa sababu ni vitabu ambavyo vinatakiwa vijazwe majina ya Allah, vijazwe nini. Kwa hiyo kompyuta nyingi hazina maandishi ya Kiarabu. Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha tunatumia namna gani ya kuweza kupata kompyuta za maandishi ya Kiarabu. Basi ndio hivyo tumepata, alhamdulillah, na juhudi inafanyika. Sasa naomba ifahamike wazi pia, tunakumbusha tena lile swala letu ambalo tumekuwa tukilifanya kwamba tumesema tuna vifaa vyetu vya studio tunaovitaka kwa yoyote atakayeweza insha Allah. Wapo watu wameanza kutoa ahadi kwa hilo pia tunashukuru, lakini zile vifaa vyetu vya kamera pamoja na either laptop na nini vile sasa hivi tumeacha sana kuvipigia kelele, kwa sababu tumeona tumevizungumza sana, lakini hakuna ambaye amejitokeza hata mmoja juu ya swala hilo, ila wengi walijitokeza na wakaweka ahadi, wengine baada ya siku 3 tu nitafanya, mwingine baada ya wiki, lakini kiukweli mpaka sasa hivi inakimbilia mwezi na wale wote waliotia ahadi hata mmoja haonekani. Kwa hiyo insha Allah tunaomba sasa tukupeni ili dogo ambalo pengine watu wataliweza kwa haraka haraka. Tunayo ofisi yetu tunaifanyia ujenzi na alhamdulillah tulipofikia ni pazuri, sio pabaya. Tunaogopa kwamba tunaporekodi video zetu tunafanya katika majumba, wakati mwingine tena unajua watoto mara kelele mara hapa na pale, kwa hiyo inakuwa kidogo ni kero, hufanyi vitu vyako kwa mustakbali unaotakiwa vizuri. Basi unatakiwa ukianza kitu chako mara umerekodi nusu umekata kwa sababu makelele yameingiliana, basi ni shida tunafanya vitu majumbani. Sasa insha Allah tukiwa studio, manake ukilianza jambo mpaka mwisho unamaliza, hakuna kero, hakuna shida, hakuna dhiki. Ndio umuhimu wa kuwa na studio. Kwa insha Allah tumefikia kiwango kizuri. Tulikuwa tunatakiwa tupate mifuko 20, no, nondo 20, alafu pia tupate na mifuko takriban kama mifuko 17 na kwenye 18, 17 hapa kadirio la mafundi. Kwa hiyo insha Allah tumesema nondo moja inapatikana kwa shilingi 20,000. Nondo moja ni shilingi 23,500 kwa nondo moja. Lakini pia simenti moja inapatikana kwa kiasi cha shilingi 17,500. Kwa hiyo nondo 23,500, sementi 17,500. Hivi vitu ukikompea kwa Kikenya, kwa wale ndugu zetu wa Kenya ni sawasawa na nondo moja 1,200, nondo moja za Kitanzania. Kikenya inakuwa ni 1,200 kwa nondo moja, alafu sementi moja inakuwa ni 878, 878. Kwa hiyo insha Allah tunategemea pengine we mdau ambaye umekuwa ukisikiliza komenti zetu nini video zetu zenye mafunzo, basi unaweza ukafanya mchakato huo wa studio zetu tukapata pengine kwako kupitia nondo 2 3 si haba, sementi 1 2 3 si haba, kulingana na kile ambacho utakachokiweza insha Allah biidhnillahi alkarim. Na yoyote atakayefanya hivyo basi insha Allah atatuma na majina yake, tutamfanyia dua na vile vile tutamfanyia dua kubwa kabisa mujarrab, kwa sababu atakuwa ndio mdau mzuri ambaye amekuwa ni mmojawapo katika watu ambao wameguswa katika hili swala. Na vile vile tutamtumia na risiti ya manunuzi, yani tutahakikisha kwamba kila atakayetuma fedha yake tuweze kununua hicho kitu, tutahakikisha tunachukua risiti, tunaipiga picha, tunamtumia ili ahakiki kwamba alichokifanya kimekwenda kiuhalali. Inshallah, hata kama utataka tununue nondo 10 tutakuwekea risiti, nondo 2 tutakuwekea risiti, sementi 1 2 wote tutawekea risiti. Sasa pambana, jitahidi kupigania jambo la kheri hili, jambo ambalo limekuwa likitoa faida kwa jamii, basi jitahidi kulipigania na wewe pia kwa nafasi yako popote pale ulipo, tasaddaq kwa ajili ya Allah. Lakini pia niseme tu kitu kimoja kwamba kwa wale ambao watakaokuwa wana ushauri, maoni, basi watatuwekea hapa katika komenti zetu. Lakini vile vile nambari yetu ya simu kwa maswali na jambo lolote lile utatumia namba ya 0713 52 19 44. Ukiwa nje ya nchi utaanza na 25 either plus 255 713 52 1944. Hizo ndizo namba zetu, unaweza ukatupigia au unaweza ukatupata kwenye WhatsApp na ukatuuliza swali lolote, na insha Allah utapata majibu ya kueleweka. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.